Tuzo zimekuja kwa wakati sahihi sana kipindi hichi ambacho zimekosekana kwa muda mrefu sana. Kipi ambacho wasanii unahisi wanatakiwa kukifanya sasa hivi kuliko kulalamika sana?
Wajue tu kwamba sio lazima uwe wewe, yani tuzo sio zawadi au tuzo sio chakula kwamba yani bila chakula huwezi kuishi. Tuzo kila mtu ni haki yake kuipata kama anastahili. Kuna watu wameimba muziki nchi hii vibaya mno. Dully Sykes, umewahi kusikia amepata tuzo sehemu yoyote?
Hapana.
Hajawahi. Kwa nini waongei? Kwa nini walalamiki? Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao huwa wanahisi kwamba wao tuzo ni kwa ajili yao tu. Hiyo ni mmoja, ni mbaya. Lakini kingine, BASATA waliweka kanuni. Ukitaka kushiriki tuzo, omba kushiriki, submit. Bwana, sisi tuna vipengele hivi.
Yeah.
Submit kwamba mimi nataka kugombania hapa. Sasa wewe nafika kuomba uombi, alafu ameenda kupata mtu mwingine bado unalalamika. Hiyo kiukweli nayo ilikuwa sio sahihi. So mimi binafsi nadhani tuzo baada ya kukosekana muda mrefu, tuzo zimerudi zikisimamiwa na serikali, tofauti na kipindi cha nyuma.
Okay.
Maana BASATA walikuwa na, kama ni tuzo ni za BASATA, lakini walikuwa wanaziongoza kufanya kila kitu, walikuwa na watu wengine, lakini hizi ni za serikali. So zimerudi, tumeziona, yani hatuna hata miezi michache hapa. Tukianza kutafuta mchawi, hiki imekuwa hivi, hiki imekuwa hivi, tunajichelewesha. Yani ili tuondoe haya manunguniko, lazima hizi tuzo zifanyike labda miaka 5 6 mbele, alafu baadaye hapo tuseme jamani, BASATA serikali mmetuzingua. Lakini kwa sasa hivi umepigwa mwingi kabisa.
Chache ziende. E bana, umepigwa mwingi kipindi cha Sogi.
Kwa sababu pia watu wajifunze. Mimi niliona baadhi ya vipengele. Mtu unatakiwa kusubmit wimbo ambao upa pia hata kwenye maadili. Sasa unasikiza ngoma yako yote imejaa matusi.
Bwana we.
Lakini kigezo kingine, huu wimbo uweze kuwa umepigwa kwenye mamidia huko.
Watu wameusikia, wameuona.
Watu wameusikia. Wewe umeenda kuomba kwenye tuzo, hiyo ngoma yako hakuna hata Mtanzania mmoja huko nje anayejua.
Bwana we.
Alafu kumbuka kulikuwa kuna majaji wa tuzo, alafu kuna majaji wananchi ambao walikuwa wanapiga kura online. So ukikosa ni wewe. Yaani ukiona kule wanaenda kwenye tuzo anapata mtu kama Harmonize tuzo kadhaa, Alikiba tuzo kadhaa, sijui Marioo. Hutakiwi kuwa na doubts kwa sababu ndio tunaowasikia kila siku, ndio tunaowaona, ndio mavideo wanatoa kila siku. Ningekuwa chizi ungesikia bwana Soggy analia kwa nini hayumo.
Bwana we.
Mimi natoaga ngoma kwa furaha yangu tu.
Sio kwa tuzo.
Sio kwa ajili ya tuzo. Yaani natoa leo hii naweza nisitoe labda baada ya miaka 2 kwa sababu time yangu ilisha kuwepo ya hivyo vitu.
Yeah. Zamani uliwahi kulalamika lakini wakati Afande Sele kashinda.
Kulalamika ile ilikuwa tuzo kama tuzo. Lile ilikuwa ni shindano. Unajua ubaya wa shindano kama lile kwamba ukishinda unapanda, ukishindwa unashuka.
Unashuka.
Umeelewa? So sikulalamika, mimi nilisema nimeambiwa kwamba mshindi ni fulani, namba 2 ni fulani, namba 3 ni fulani.
Yeah.
Wale wenzangu hawakuniamini, lakini mwisho wa siku ikatokea vile vile.
Okay.
Kwa hiyo chanzo changu kilikuwa ni sahihi. Mwisho wa siku ndio mpaka kesho.
Kwa ina maana ndani ya wale ambao walikuwa wanachagua pale kulikuwa na chanzo ambacho kinafikisha taarifa sehemu zingine.
Nilipewa taarifa. Mimi sina watu, mimi mzee mpili saa nyingine.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho juzi kati hapa bana, kutokea kwenye waandaaji, kuna mtu mmoja pia alipewa information kama wewe hivyo ambao ulipewa. Of course ni mwanamuziki wa taarab. Alipewa bana, wewe umetolewa kwa sababu fulani kasema wewe usiwepo hapo, wote kwa mpinzani wake. Na hivyo kuwa ikawa hivyo. Huu utaratibu ndio kwamba ulianza tangia miaka hiyo ambayo nyinyi mlikuwa mnashindana.
Wewe amembwela tu. Naweza kusema amembwela na amembwela vibaya kwa sababu unaona kwenye vipengele vya taarabu. Unajua sisi tunatokea tuma na tulijaribu kiukweli kabisa kufuatilia.
Yeah.
Kufuatilia kwa karibu na kuweza kujua nini tunaweza tukawashauri BASATA na serikali kwa ujumla.
Ndio.
Mwaka, yani tuzo ya mwaka, kwa sababu tuzo zilizotolewa unajua sio za mwaka huu, ni za mwaka jana.
Yeah, mwaka jana.
Wimbo unaotakiwa kusubmit ni wa mwaka jana.
Mwaka jana. Okay.
Siku hizi vitu viko kidijitali. Wewe umeleta wimbo unaitwa Speaker, watu wanaenda YouTube wanaandika Speaker pa.
Spika ilitoka lini?
Ulitoka lini?
Okay.
Wanaona pale wewe ule wimbo tarehe ipo, umetoa mwaka 2020.
Tarehe. Bwana we.
Unakuja kugombea tuzo ya mwaka 2021, wanaku exclude kwa kikutoa wewe unaenda kutaka kudanganya watu.
2021. Okay. Mm.
Hakukuwa na mwanamuziki yoyote, narudia tena, yoyote aliyeshiriki kwenye kupendekeza au kukata jina au nini, as long as yeye anafanya nini na anapambania tuzo.
Mm. Mm.
Watu wote walikuwa surprised ya.
Oh yeah.
Kwa sababu pia ndio maana nasema huwezi ukazizungumzia sana tuzo kwa sababu zilipotea muda mrefu, zimerudi.
Mm.
Wasanii pia hawakuwa, yani walikuwa tuzo mtu anadharau, ikawa asubuhi, ikawa mchana, siku ya kwanza, siku inaisha.
Mm.
Kwa hata walioenda kuomba kushiriki hawakuwa wengi kama ambao hawakuomba kushiriki.
Kushiriki.
Yaani kuna wengi walikuwa na vigezo kabisa vya kushinda wimbo bora wa reggae, lakini hakuleta kazi au wanaleta kazi kimakosa.
Mm. Mm.
Wengine labda hadi tukawa tunashauri BASATA ikiwezekana isiwe mtu kuomba, watu waseme bwana, waweke watu, waweke jopo kama miaka ya nyuma.
Mm. Ni muombe kabisa. Mm.
Bwana Swaiba, onyesha, nyosha mkono, unanyosha mkono.
Nyosha mkono, okay.
Wewe unamuona nani anafaa hapa? Bwana hapa Kingwendu ndiye anafaa.
Nani? Mm, okay.
Tuende kiivo.
Mm.
Lakini hawa wasanii pia wakisikiliziwa waombe. Wengine unajua sio kila msanii amesoma, wengine shule kidogo shida.
Mm. Kwanza kujaza jaza.
Kujaza jaza yale makaratasi. Msanii anaga hiyo time. Msanii anasubiria achukue lake, apande jukwani, amalize show.
Yeah.
Na sio kila msanii unajua ana manager.
Mm. Okay.
Juzi niko na mfano, niko na manager wa Sarafina.
Mm.
Nikamwambia unajua watu ambao hawajui ukubwa wa Sarafina hawajawahi kumuona jukwani mara mbili mara tatu.
Ndio.
Lakini ukimuona jukwani mara mbili mara tatu Sarafina utaona hey, hii kweli ni talent.
Mm. Yeah.
Yeah. So ndio hivyo, tutaenda taratibu taratibu, tutazoea. Yaani hata hizi kelele zitaisha baada ya muda tu.
Kelele zitaisha baada ya muda, lakini kipindi hichi pia Mirabaha imetoka. Sio kitu kupata mraba nyuma, huko nyuma.
Bahati mbaya nimetoka kwenye fungu, yani sipendi issue za kulalamika.
Mm.
Hata Mirabaa mwaka huu sikupata, ya mwaka jana sikupata.
Okay.
Na sikupata kwa sababu pia ndio huko nasema serikali yetu ipo kwenye kujifunza.
Okay.
Kwa mimi kama mmoja wa waasisi wa hii kitu na kiongozi uzuri pia ni kiongozi wa TUMA, ina maana nikiona kuna kitu kimetokea kama Mirabaa, watu wanaongea na nini nini nini, mimi ni jukumu langu kwenda COSOTA alafu kuambia jamani, unajua mlichokifanya hapa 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 mmekosea, kwa hiyo ilibidi muende hivi.
Mm. Yeah. Mm. Oh yeah.
Una take notes, tunafundishana, ndio jinsi ambavyo sanaa inaweza ikaenda.
Okay. Oh yeah.
Maana siamini tu kwamba eti yule aliyoko COSOTA anajua kuliko mimi hapa ambaye mimi nahangaika na hiyo kitu.
Mm. Kuliko wote. Oh yeah.
Kwa hiyo kwa mfano Mirabaa amepewa Mangwea.
Mm.
Mimi nimeproduce nyimbo za Mangwea. Kwa nini mimi sikupewa? Lakini huyo ni Mangwea, ameshafariki, mamake yuko hai.
Mm.
Kwa nikikosa Mirabaa Mangwea mimi kwangu it's so good. Lakini mimi nimeproduce wimbo wa Afande Sele, Darubini Kali, kapata. Kwa nini mimi sikupewa? Mimi nimeproduce Mumebwege ya Bushoke, kapata.
Mm.
Mimi sikupewa. Nimeproduce ngoma za watu wengi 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 wengi, tutapoteza muda. Lakini yale mambo yakitokea, unaenda unawaambia bwana, hata producer naye ana haki yake, mwandishi. Kuna wasanii wamepata labda wimbo bora, inawezekana wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka, kumbe labda kuandika yeye, aliandika mtu mwingine.
Mm. Andika mtu mwingine.
Unajua sanaa yetu sisi bado haijafika kusema bwana, aliyechangia wazo hapa ni fulani, aliyepiga kinanda ni fulani, haijafika huko.
Mm. Ule mgawanyo ule. Mm.
Kwa mimi na I hope slowly tutasogea, tutasogea, mwisho tutakuwa.
Slay Queen imetoka, of course tuko karibia robo tatu ya mwaka eh? Tunaondokaje huu mwaka? Ndio tupo na Slay Queen tunaenda nayo moja kwa moja au
Kuna ngoma nyingine inakuja. Na ngoma na rekodi mno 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 mno.
bana?
Na rekodi mno kwa sababu napenda nachokifanya. Saa nyingine nakuwa mimi huwa na freestyle, na freestyle simu yangu ndio daftari.
Okay.
Nisipoandika nitajirekodi mimi mwenyewe kwa sauti, baada hapo naenda nafanyia kazi, vitu vinaenda. So na access karibu studio zote unazozijua wewe. So ni rahisi kufanya muziki.
Oh yeah. Okay. Sasa hivi kazi haziwi nyingi sana huku, pambane katibu, uwapambanie wasanii, ujipambanie wewe, shughuli zako zingine za nje.
Zipo, yani kazi ni nyingi.
Mm.
Lakini uzuri unaowapambania ndio wale wale. Kwa mfano leo hii Bongo Flava, tuna timu ya mpira wa miguu ambao mimi ni mwenyekiti wa hiyo timu na ni kocha pia.
Umeona sasa?
Tulikuwa tunacheza mechi na timu moja huko.
Mm.
Kingine cha redio na TV tumefunga 2-1.
Bwana.
Yeah, yani hiyo ni mechi imeanza saa 8 mchana, saa 10 imeisha, tumerudi kwenye mishe zingine. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake. Najua umri huu mimi nimezoea maisha yangu ndio yako hivyo. Labda ndio maana hata na mwili na wenyewe unakuwa imekuwa ni tizi lingine.
Uko strong muda wote.
Mimi siwezi kulala masaa mengi kama wanaolala watu wengine. Mimi nitalala saa 6, lakini saa 10 usiku na nusu hivi nishaamka.
Umesha.
Nishaamka na kichwa kiko wazi, yani kiko nafikiria vitu vingine, ni create nifanye nini, nifanye nini hivyo. Huo ndio life yangu.
Miaka yote ya Soggy hajawahi kuwa na beef na mtu hata mmoja. Tunamwona yuko na happy muda wote tu.
Labda beef nyingine za maneno maneno tu.
Zile ambazo ziko serious sitaki kuziona.
Sijai kuwa na beef hiyo. Na mimi bahati mbaya naweza nikamzingua mtu hata kwenye maeneo yangu ya kazi. Naweza nikamzingua mtu afu baadaye nikajifikiria nikaona mimi pale nilikosea. Nitamtafuta mimi yule mtu, nitamuomba mimi msamaha na maisha yataendelea. That's me. Kwa sababu maisha yenyewe ni mafupi sana. Tumeshaishi na watu ambao wameshafariki tukiajabu ajabu. Mtu ulikuwa uko naye unamwaga, unaenda zako kulala, kesho amki. Ni nani ambaye alijua kama Maunda anaenda siku mzika rafiki yake alafu baada hapo na yeye nyumbani arudi? Kwa hiyo maisha yanatufundisha vitu vingi, yanatufanya kuwa humble, yanafanya tuheshimu tuishi mara moja. Mimi nikienda sehemu na nikiondoka watu wanasikitika. Nikiingia sehemu watu wanajua mimi nimekuja.
Soggy alikuwa hapa. Yeah.
Na kumi sina, yani yao yao.
Bwana, muda sio rafiki sana. Mimi nataka tumalizie kitu cha mwisho, dakika kadhaa zimebakia hapa. Hivi kuwa na hizi marumbano ya mitandaoni yanachangamsha game?
Yeah, sometimes anachangamsha game, lakini inategemea ni game gani.
Muziki.
Game kama ya hip hop, sisi muziki ni tofauti. Kuna game ya hip hop, kuna bongo flavor, kuna taarab.
Flavor. Yes.
Mimi naamini sana kwenye hip hop.
Yeah.
Hip hop malumbano, mfano nikisikia Nikki anawaambia fulani, mimi sio nikimbisha. We, mimi ni mkali zaidi yako kwenye malumbano tu, afa kapost picha ya Soggy afa kaandika we mwaya. Nazungumza Mkuri hapa, mimi nachana kuliko wewe.
Oh yeah.
Watu wakakomenti pale, wengine wakanitag na nini, afu kesho mimi nikaja, we Mkuri asikize, wewe mtoto mdogo tu. Sijui nini nini nini.
Oh yeah.
Yeye ikiendelea baada ya siku mbili tatu, mimi nikienda nikitoa ngoma hata bila kumshirikisha Nikki, kitu lazima watu waisikilize.
Itaenda hiyo.
Inakuza game.
Oh yeah.
Hiyo inasababisha pia, unajua watu wa hip hop sio kuandika tu, ku freestyle ni yani ndio inatakiwa mno. Kwa mimi nikiwa na mtu kama huyo nafurahia, kwa sababu pia inaongeza kiwango changu cha ku freestyle na kuandika na nini, tunasogea. Lakini kuna beef nyingine za mitandaoni zinakuwa hazina msingi wowote wala sekondari yote, maana haiwezekani ikawa tu msingi bila sekondari.
Oh yeah. Bwana, noma sana. Neno la mwisho kwa watu wako.
I just love them. Mimi ni yule yule tangia 92 mpaka right now, yani sijai change. Mimi ndio yule yule, watu waendelee si kunisupport tu mimi, waendelee kusupport muziki wa kizazi kipya, na sio tu Tanzania, hata kama ni Kenya, hata kama ni Uganda, Rwanda, Burundi, Congo. Yeah, so good. Yani tuendelee ku enjoy muziki mzuri, mtu kafanya kitu kizuri umsupport.
Okay.
Yeah.
Instagram, Facebook, Twitter.
Instagram na Twitter ni Soggy Doggy Anter, lakini Facebook ni Anselm Soggy the Entertainer.
Yeah.
Niko hivyo eh.
Majina mengi sana. YouTube huko inapatikana ngoma ya Soggy Doggy Anter.
Soga za Soggy YouTube.
Okay. Hivi soga za Soggy ndo?
Yeah. Soga za Soggy, mimi ni msimuliaji mzuri. Huwezi kuboreka unapokuwa na mimi.
Oh yeah.
Yaani naweza kusimulia wewe tulivyokutana siku ya kwanza mpaka leo hii, kwa mtu mwingine ataweza kuenjoy.
Okay.
So mimi na story nyingi sana ambazo zinahusu maisha yangu na watu wangu na watu wote wanaonizunguka. Tangu siku ya kwanza naweza kuona kitu. Kwa hiyo niliambiwa kwa nini usitengeneze kipindi cha TV? So like 6 or 7 years ago, na hiyo kitu inaitwa Soga za Soggy.
Oh yeah. Itakuja hiyo au bado hiyo?
Ambayo itakuja kwa sababu bado naimiliki mimi, kwa sababu hakuna, narudia tena, hakuna mtu yoyote ambaye anajua tulikotoka, tulipo na tunapokwenda.
Yes. Hakuna mtu yote ambaye anajua tulipotoka, tulipo na tunakwenda. Of course, soga za Soggy na kwamba zinakuja. Mimi ni SWAIBA Tanzania, nikushukuru sana kwa time yako ambayo ulikuwa unasikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz,